Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio Mtume Mwenyezi Mungu amemweleza katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba yeye hakutumwa ila awe rehma kwa ajili ya walimwengu wote. Maanake ndio mtume ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote, na ndio tunakuja kuwatangazia umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamfuate huyu nabii na wamche Mwenyezi Mungu ili wafaulu duniani na kesho akhera. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Abel Matunda,
Abel Matunda. Asante sana Abel Matunda. Mimi Muislamu, sijui wewe ni dini gani?
ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Injika swali ya kwanza, twende ya pili. Huwa napenda twende polepole ili tuelewane na tuweze kuwafunza wengine, kwa sababu watu wakiona katika YouTube wengine ambao wako nyumbani wanapata mafunzo. Lengo na makusudi, hatujakuja kwa ajili ya kupinga dini ya mtu yeyote, tumekuja kwa ajili ya watu wajue haki na waweze kufuata haki. Ehe.
Swali langu ni hili.
Naam.
Kulingana vile nimesoma Biblia, kuna mahali nimeambiwa nipumzike siku ya Ijumaa.
Naam. Naam.
Pengine unifafanulie kiasi nijue.
Sijaona mahali naambiwa upumzike siku ya Ijumaa, wala hata sisi Waislamu hakuna mahali tumeambiwa tupumzike siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa sisi tunachapa kazi kama kawaida, na tunafanya ibada. 62:9 Qur'an. Kaa hivi ndio uone Qur'an yenyewe. Hakuna hata Qur'ani mahali imetuambia tupumzike siku ya Ijumaa, hapana. Sisi siku ya Ijumaa tunachapa kibarua, na Ijumaa ni kesho, yaumul Ijumaa, kesho.
Juma.
Kesho tunachapa kazi kama kawaida, lakini ikifika wakati wa sala tunaachana na kazi, tukimaliza tu sala hivi kila mtu anarudi kwenda kutafuta riziki bana. Riziki bana. Sikiza habari.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kisichokuwa na shaka ndani yake, na mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu, kwa ajili na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam. Asante.
Enyi mlioamini,
Enyi mliamini. Kwanza hawa wanaozungumziwa hapa ni wale ambao wana imani. Sikiza habari yao.
kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Ehe. Ehe.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ehe.
Na itakapokwisha swala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
Ehe. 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 Sikiza vizuri. Tena tunaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Maanake tulikuwa katika biashara, so Ijumaa tunaamkia kibarua sisi Waislamu, hamna siku tunapumzika. Yaani wewe ukitaka kupumzika, wewe tafuta hela zako, wewe enda vacation tu, na ukiwa vacation ukumbuke kusali. Mfuko yako ikiwa imenona, wewe enda vacation, pumzika kama wiki moja huko, lakini uwe unasali tu kila wakati, unafanya ibada. Lakini sisi tunachapa kazi kila siku. Alhamdulillah, tukiwa na afya na kazi iko tunachapa. Ijumaa kesho tunaenda kazi. Ikifika saa 6:30 kunaadhiniwa, ndio tunaenda kusali. Tukimaliza tu saa 7:30 tunarudi katika biashara zetu. Maanake hatukai kwa msikiti kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapana. Lisali moja Ijumaa, na sehemu nyingine ni 30 minutes peke yake, nusu saa. Kimalizika kwisha, tunakimbia kwenda kufanya biashara zetu, kutafuta riski bana.
Unaweza nifafanulia kwa Biblia maana nataja Ijumaa?
Katika Biblia sijaona mahali imesema Ijumaa upumzike, wala katika Qur'ani hakuna mahali Ijumaa upumzike. Sijapata ya kupumzika hamna.
Na ukisoma kitabu cha Luka 24 verse 1 nasema aje?
24 verse 1, sikiza habari inasemaje, kitabu ni cha Luka mtakatifu namna kilivyoandikwa. Tumsikie Bwana Luka anasemaje 24:1. Kaka anataka kulete mioja katika hiyo sehemu.
Nataka kuleta mihoja hapa. Anasema Daktari Luka anasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walienda kaburini wakialeta manukato waliyoweka tayari, wakalikuta lile mpaka hapo au niendelee?
Aha. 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 Naam. Mpaka ngapi?
Sawa tu, sawa tu.
Aha.
Sasa hapo ndio hatuelewi siku ya kwanza Ijumaa ilikuwa lini?
So amesema ilipokuwa siku ya kwanza ya Juma. Sasa sijajua ni gani wanataka.
Ndio tunasema siku ya kwanza Ijumaa.
Hawajasema ni gani ya Juma. Rudia vizuri asikie.
Ijumaa anasema nini?
Anasema hata siku ya kwanza ya juma.
Sio Ijumaa, siku ya kwanza ya juma, maana yake the first day of the week ya.
Juma the first the week, yeah.
Sio Ijumaa.
Ilikuwa siku gani ndio?
Sijajua, hawajataja, Biblia yenyewe hajataja.
Eh.
Sasa kama hawajataja, Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Sasa mie siwezi ongeza.
Ai.
Ndio inasema, unajua watu wengi wanakosea pale wanapoongeza maneno katika vitabu.
No.
Sasa hufai kuongeza, unafaa kuelezea namna yalivyo.
Ndio sasa nimekuja hapa nijue siku ya kwanza, the first day of the week ni siku gani?
Wajasema hapa, Biblia wajasema. Sasa sijajua vizuri utaipata pataje kwa sababu hawajasema.
Kwa Biblia waliogopa kusema.
Wameogopa hawajaiweka.
Kuna mahali imetajwa, ukisoma Kisungu pengine Kisungu inasema
So wazungu ndo wanasema, lakini ya Kiswahili walisahau basi. Labda ukuja na hiyo ya Kizungu kesho, kwa sababu inaonekana Biblia ya Kiswahili basi iko na upungufu kulingana na wewe. So hii ya Biblia ya Kiswahili inaonekana sio ya Mungu, ya Kizungu ndio ya Mungu kwa sababu hii haijataja. Sasa wewe nenda jiona ya Kizungu kesho, hakuna shida.
sababu
Unajua niko hapa inshallah biidhnillah.
yeah.
Mwenyezi Mungu akijalia mimi niko hapa. Sasa wewe njoo na hiyo ya Kizungu kesho ambayo inasema siku ya kwanza ya wiki ni hii, ambayo ya Kiswahili hawakuweka, walisahau kuonyeshana hawa Waswahili hawakuongozwa na Roho wa Mungu, wazungu ndio waliongozwa. Kulingana na wewe, kwa sababu unatuambia hii haijaweka, lakini kuna ingine imeweka, na mimi sijabisha. Wewe njoo unayo kesho, mimi niko hapa inshallah, kwa sababu natakanga kitu naona evidence yake vizuri. Sasa njoo nayo kesho inshallah. Swali lingine
Sasa kuna mahali imeandikwa kwa Biblia amri za Mwenyezi Mungu. Kwa sema ufanye kazi siku zako sita, lakini siku ya saba ufanye nini? Upumzike. Exodus 20.
20
Inasema 20. Tuanzie hatusomi amri zote, tunasoma hii ya 8 hiyo.
anataka 8, 28.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga.
Ni sawa. Sasa ndio hapo ndio sasa inafaa tuelezane mzuri, tuelewane.
Labda sasa unielezee ni siku gani hiyo inatajwa, ni gani?
Sasa sio tofauti, tuelewe siku hii mtu kupumzika siku ya Sunday, Jumamosi, Jumaa iko makosa mahali hapa, ndio sielewi sasa, pengine mnieleze.
Mimi sijaona, labda ni mtu tu amefikiria yeye ana hela zake akapumzika. Kwa sababu sasa mimi ukiniambia nipumzike na sina unga, nitatoa unga wapi?
Utalaza watoto njaa.
Ndalaza watoto njaa, na ndio naona umaskini unaendelea. So mimi nimeruhusiwa kufanya kazi siku zote na kufanya ibada siku zote.
Oh. Oh.
Mimi Muislamu. So mimi sijawekewa sheria ngumu, na ndio kila siku nazungumza na Wakristo wengi hawajanielewa. Nasema hakuna dini duniani imewekea watu wepesi kama dini ya Uislamu.
Oh.
Kwa sababu dini zingine zinakuwekea uzito kwa sababu ni fikra wanadamu walikaa wakazitunga. Sasa wewe hii inasema kwanza hata ufai kuondoka sehemu ambayo uko, nafaa ukae hapo mpaka kuwe jioni. Lakini mimi na raha duniani, natembea kila mahali, lakini nafanya ibada kila siku kwa sababu ni sheria ya Mwenyezi Mungu nifanye ibada kila siku. Mimi nikiwa na hela zangu nisikie leo ni Monday nataka nipumzike, mimi napumzika Monday.
Hii ibada ya kumwabudu mara moja kwa wiki ni kali sana.
Hii ibada ya kuabudu mara moja kwa wiki hiyo ndio sina mie. Mimi naabudu kila siku. So mimi nikiwa na pesa yangu naweza hata pumzika mwaka moja. Mimi nikaenda nikala vacation zangu, lakini nafanya ibada kama kawaida. Napumzika, natoka hapa naenda South Africa, natoka hapo naenda Uingereza, si niko na hela zangu napumzika. Lakini kama sina hela bana, siwezi taka watoto wamee nini bana.
Ndakula bado.
Lazima niwalishe watoto kwa sababu ni jukumu yangu babao kuwalisha watoto, kuvalisha mke wangu na nini, lazima nifanye juhudi, nifanye kibarua. So nikisema ati niwe napumzika wiki moja, alafu wewe unamwabudu Mungu wiki moja, hiyo sasa hali yake ngumu.
Si imeandikwa kwa maandiko, imeandikwa.
Ijaandikwa hata hujui ni gani, kwa sababu ndio unaona wengine walichagua Monday, wengine wakachagua Saturday, kuna wengine wanachagua Tuesday venye wanataka.
Lakini imesema ufanye kazi siku sita, siku ya Sabato upumzike. Sita.
Hiyo ya Sabato ndio gani?
Ndio gani hiyo sasa? Ndio ilitafuta ikakosekana.
Ndio nataka tuelimishane, tuambiane siku ya kwanza ya juma ni siku gani? Ndio
Sijajua manake ijaandikwa. Sasa kama ijaandikwa ndio hivyo.
tutafanya utafiti tukuje mzuri basi.
Isaya 1:13. Tulia dakika moja. Ninaona maswali yanakuishia, lakini haki ndo lazima uipate vizuri. 1:13 Isaya.
1:13 Isaya.
Kitabu cha Isaia.
Inasema msilete tena matoleo batili,
Sasa Isaya anaambiwa msilete tena matoleo ya ubatili.
uvumba ni chukizo kwangu,
Mungu anasema uvumba ni chukizo kwake.
Mwezi mpya na Sabato,
Mwezi mpya hii mnasema Happy New Year na Sabato. Mungu anasema Sabato sasa ni machukizo kwake.
kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada.
Kuita makutano. Sikiza, so Isaya anaambiwa mwezi mpya na Sabato, haya yote ni machukizo kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na ndio ukaona wengine wakairuka hiyo Sabato kwa sababu 4:4 Waebrania. Sasa wewe bado umo mule mule tu. 4:4 Waebrania ndio unaona Isaya ameachana nazo, anaambiwa hizo ni machukizo. 4:4 Waebrania.
4.
Kitabu cha Waebrania.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu. Inasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Sikiza, alinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe,
Ati Mungu alistarehe katika hiyo siku ya saba.
Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani.
Sikiza, aweka tena siku fulani. Sio eh? Biblia inasema anaikagua.
Nasema uko sawa.
Biblia inasema mwanzo alitaja siku ya saba, lakini kuna watu walikosa kuingia rahani mwa Mungu kwa ajili ya kuasi hiyo siku ya saba. Sasa Mungu aweka siku fulani. Hajaiangalia hiyo Biblia, anaishangaa. Unajua anasoma ngio juu juu tu.
Wao mnasomewa Biblia juu juu,
Swali yangu imeisha, ilikuwa hivyo.
Ndio nakuonyesha hiyo ya saba isaondolewa, na ndio unaona watu wengine wakakimbia Jumapili. Sasa unaona ndio huyo kaondoka kivyake.
na wengine wanaenda Alhamisi.
Na unajua haki huwezi kuifungia haki katika sehemu moja. Haki lazima itatoka na itajulikana. Wazungu wanasema you can fool people sometimes but you cannot fool people all the time. Unaweza ukawadanganya watu kimuda kidogo, lakini huwezi wadanganya watu siku zote. Na ndio unaona watu wote ambao wanatumia neno ya Mungu kuwadanganya watu wanaenda kwa muda mdogo, kisha wanaanguka, wanasaulika. Kama wewe ulikuwa hapa Kenya kusaitukia vituko vingi sana. Kuna jamaa mmoja hata alikuwa anasababishanga tukiwa watoto unashika redio, anakuambia uponyaji unapita katika redio. Wewe unashikilia tu redio hivi ati uponyaji inapita. Tumefanyishwa kazi tukiwa huko katika giza wewe. Wakati ilifika ili Mungu amwanike, amuonyeshe ni mwongo, akasema Bwana Mungu ameniambia mimi ndio nitakuwa rais wa nchi ya Kenya. Alipata kura 3. Sasa nikashangaa huyo Mungu anashindwa kufanya mtu rais wa Kenya. Huwezi, unadanganya kwa muda mchache, alafu inakuja inaisha. Unapata?
Sikuwa na swali lakini nilisikia siku moja
Ngoja kidogo ndio twende polepole tu Baraza. Wanakuita Brian Baraza.
Brian Barasa.
Mimi naitwa Salim Muislamu. Wewe Baraza dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Baraza, swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Kuna siku uliita Yesu mtume na sikufurahia.
Yaani kuna siku mimi niliita Yesu mtume na wewe haukufurahia.
Ulikuwa unamkombea na hao watu wengine eti Yesu pia ni mtume, sijui oh.
Na hukufurahia.
Furahia.
Sasa mimi sio.
Explain kwa nini uliita Yesu mtume?
Asante. Anataka kwa nini niliita Yesu mtume na yeye hakufurahia? Unafaa ukose kufurahia kwa ajili ya Biblia, kwa sababu Biblia ndio imeita Yesu mtume 3:1 Waebrania, sio mie. Mimi nimekuoti tu. Yaani nyinyi mnanichukia bure wakati mimi sina hoja, sina tatizo. Tatizo Biblia ndio imemuita Yesu mtume. Sasa kwanza ikasirikia Biblia 3:1 Waebrania.
Yeye ni mjumbe, tuna mjumbe hawawi. Anasema 3:1 Ibrania, kwa hiyo ndugu watakatifu
Tena hawa wanaambiwa ni ndugu watakatifu,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
wale ambao wanashiriki mwito wa mbinguni.
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu
Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu. So huyu tunayezungumza habari zake ni mtume na kuhani mkuu. Nani jina yake?
wa maungamo yetu Yesu.
Yaani Yesu. Yesu ndio anaitwa mtume na Biblia.
Oh.
Ni Biblia ndio inaita Yesu mtume, sio mimi.
Unajua kilifaa kuelewa, ulikuwa unamkombea na hao mitume wengine. Sasa unajua Yesu haukombei Yesu, ako peke yake tu.
Yeye amekuja wakati wake peke yake. Kila nabii amekuja peke yake wakati yake, lakini Yesu wakati alikuja kulikuwa na nabii mwingine anaitwa Yahya, maanake Yohana.
Haufai kumkombea.
Wamekuja kipindi moja na nabii Yahya.
bin Zakaria, wamekuja wakati mmoja. Apata
Wakati mmoja. Sio ni Old Testament na ni New Testament.
New Testament ndio nakwambia. Alafu huyu Yesu katumwa na Mungu na wale mitume wengine wanatumwa na Mungu. 17:3 Yohana. Hai, sasa mie kumbe mnanikasirikia bure.
Sasa wewe kwa nini umesema Yesu alikuja wakati mmoja na nani?
Nikipita huko amnisalimii kumbe na mtu anaitwa Yohana. Nyinyi mnamuita Yohana, mnamuita John the Baptist. Sisi tunamuita Nabii Yahya. Walikuwa kipindi moja, yani wakati mmoja kulingana na mafunzo yetu. Kia 17:3 nani alimtuma huyo?
17:3 Yohana Mtakatifu kwenye kuandika, na uzima wa milele ndiyo huu,
Aha. Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe, wakujue wewe ni Mungu wa pekee, tena Mungu ni wa kweli, na Yesu Kristo.
na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe Yesu ametumwa na Mungu. Na Musa ametumwa na Mungu.
Musa mgani?
Nabii Musa
Musa ile wa Old Testament.
ametumwa na Mungu. Kwani alitumwa na shetani?
Alitumwa na Mungu.
So manabii wote wanatumwa na Mungu.
Sasa Yesu pia unamuita nabii.
Si ametumwa na Mungu? 21:11 kitabu cha Mathayo.
Yesu ni
Sio mimi, vitabu ndio vinamuita. So mimi usinilaumu. Naona nimepata kujua kumbe mimi nabeba lawama bure. Vitabu vinasema ni nabii.
oh.
21:11 kitabu cha Mathayo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Aha. Sikiza, Biblia ndio inasema huyu Yesu ni nabii wa Nazareti ya Galilaya.
Hebu rudia hiyo.
Wale makutano walikuwa pale.
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Sikiza, kumbe hata wale watu walikuwa na Yesu anamjua ni nabii, na ndio ikaandikwa kwa Biblia. Sasa mimi sina kosa, mimi nasoma tu kilichoandikwa.
Oh. Mafanya.
Kumbe ulikuwa unanichukia bure baba.
Si mnajua sikuchukii.
Sasa wewe sasa unakuwa rafiki yangu.
Unajua dini tu ndo tofauti.
Dini tofauti kivipi wakati wewe ni Muislamu uliasi ukatoka katika Uislamu? Watu wote walikuwa Waislamu.
Nani alisema hivi?
30 30 Qur'ani. 30 30 Qur'ani. Wewe ni Muislamu uliasi. Sasa nimekuja hapa kukurudisha katika Uislamu kwa sababu ndio dini yako ya mwanzo. 30 30 Qur'ani, nani aliyesema hivyo?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Aha. Asante. Aha. Aha. Aha.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Aha.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui
Unasikia?
Tulia tu hapo. Usichange. Ati umesema ati sasa ndo dini yenye tulifaa kuni kabisa.
Kwa sababu ndio umbile Mwenyezi Mungu amewaumbia watu katika Uislamu.
Alafu soma hapo amesema ati hakuna tofauti kwa
maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Maumbile ya Mwenyezi Mungu.
bana, sio maumbile.
Rudia asikie.
Maumbile kweli?
Rudia 30 30, naenda pole pole asikie.
La tabdila li khalqillah.
Sio viumbe.
Anasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Aha. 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 Aha.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Aha.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Tulia, yani anasema hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, wewe umeumbwa ni mwanaume, wewe utabaki mwanaume mpaka siku utakayokufa utakuwa ni mwanaume.
Sasa
Aliyeumbwa ni mwanamke anabaki mwanamke mpaka siku atakayokufa. Kilichoumbwa kikawa mbuzi inabaki ni mbuzi, haibadiliki ikawa ng'ombe.
sawa, nipatie hiyo mic. Nikuulize, statement kama hii inawezaje fanya tuamini kwa hii ndo dini yenye tunafaa kufuata? Hii statement tu yenye ni plain tu, kila mtu anajua kuwa hakuna tofauti kati ya viumbe, kila mwenye ni mwanaume anabaki kuwa mwanaume, mwenye mwanamke anabaki kuwa mwanamke. Hii statement hii ati kwamba hakuna tofauti kati ya viumbe inafanya aje tuamini kuwa hii ndo dini peke yake yenye tunafaa kuamini na kwamba hii ndo dini yetu tuliasi?
3:19 Qur'an.
Usikonde mdogo wangu.
Usikonde. Mbona vitu vinakuja?
Katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Yaani bila wasiwasi, dini ya ukweli ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu.
Hakuna ingine ambayo duniani imetajwa. Hata kitabu gani, hata ile gitaa wameandika Wahindi, hawajaandika Hindu ni dini ya ukweli, walisahau, hawajaweka.
Lakini pia niko na lakini ngoja.
Hata nyinyi Wakristo hamkuandika kwa Biblia, mlisahau.
Labda tu kuandika ndio, lakini hii statement inaweza kuwa tu iliandikwa tu ili kuput nini maso kwenye dini yenu.
Mlisahau.
Na nikisema hivyo kwa sababu ngoja nikisema tu kuwa hii statement iliandikwa tu kuput maso kwa dini yao, juu ni plain tu.
Ukisema
Hebu soma hii statement usikie. Haina kitu yenye inaweza waeka mahali penye hata ukisimama kuna huku pia yenye inaweza kusimamia, iko tu plain. Hebu soma hiyo statement.
kabisa kwa rudia vizuri asikie.
So, ngoja asome hiyo statement pia. Iko tu plain. Haina kitu yenye inamsupport ati ndio dini yenye.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Soma hiyo statement.
Tulia kwanza nikuonyeshe.
Ni statement iko plain.
Ili hii statement kama ingekuwa praying, kungepatikana mtu mwingine anayesema kuna dini nyingine ya haki, haikupatikana.
Iko tu plain.
Yes.
Kwani
Ukristo haikupatikana kwa Biblia.
Uhindu,
Uhindu haikupatikana kwa Uhindu.
Juda.
Lau Judaism haikupatikana kwa Talmud. Lau ingepatikana ingine inge challenge hii, lakini wote hawakuweka hivyo kwa sababu wanajua hizo zingine sio za kweli.
kuna kitu kingine kwa kusupport. Unajua kwa sababu mimi bado nikifikiria huku na huku bado iko tu plain.
Sasa wewe unafikiria wapi na wapi?
Sasa iko tu plain bana.
Unafikiria wapi na wapi wakati hakuna dini nyingine iliyotajwa, ni Uislamu peke yake ndio imetajwa.
Unajua saa zingine
Lau kungekuwa na ingine tungefanya comparison, lakini hakuna ingine iliyotajwa. Ukristo haikutajwa kama dini.
comparison ya hii statement
Tungefanya na ingine katika Biblia, labda Ukristo dini, lakini hakuna. Waliandika Biblia waliogopa kusema Ukristo dini kwa sababu wanajua Uislamu ndio dini.
Lakini tunaweza tumia matukio yenye imefanyika kwa Biblia na ai
Sasa matukio ni story tu, haina udhibitisho wa kuonyesha.
na hii pia imeandikwa tu na mtu.
Kwa mfano, ndio nataka tuende na wewe vizuri.
Hatuwezi pia
Kwa mfano, wewe umesema dini gani?
si ni dini ya Kristo ndio sisi tulisoma tu.
Ulitoa wapi Ukristo wewe? Wapi ulisoma? Nataka nisome mahali ulisoma Ukristo dini. Nataka nisome hapo uliposoma.
Unajua dini inakuanga hivi, mtu anatoa dini kwa wazazi wake.
Sasa
Wazazi ndo wangu wanaweka mtu kwa dini ya atakuwa kwa wazazi.
so wewe umetoa kwa wazazi. Qur'ani 2:170. Mungu anajua. Wewe utasema mambo ya wazazi tu. Hauna udhibitisho wa vitabu.
Nilikuwa nakuelezea. Unajua nilikuwa nakuelezea hivi.
Umetoa tu kwa wazazi na hukuuliza.
Unaona ukishatoa kwa wazazi, sasa unaanza kufundishwa sasa kuhusu dini yenu.
Sasa wakati ulifundishwa wapi ulifundishwa Ukristo pia dini?
Kwani Ukristo sio dini?
Wapi ulifundishwa na mimi nisome? Unajua mimi nataka nisome. Unajua tunaelimishana. Kama kwa mfano mimi nimekuja nikasilimu nikuwa mtu mzima,
Dini kwa kizungu ni? Dini kwa kizungu religion, religion.
Inaitwa religion. Wapi inasema Christianity is a religion?
Na kweli kwa Biblia hakuna.
Hakuna. Sasa kama hakuna, wewe unafuata kitu hakuna. Sikiza Qur'ani.
Nafuata kitu hakuna.
Unafuata kitu hakuna, unafuata wazazi.
Unajua unafanya aje?
Sikiza Mungu anasemaje kuhusu wazazi?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Aha. Sisi tunakuambia ufuate yale Mungu amesema, hatujakwambia unifuate mimi Salim, nakwambia fuata aliyosema Mwenyezi Mungu. Ehe.
husema bali tunafuata yale yaliyokuwa nayo baba zetu.
Usema wewe unasema utafuata ya wazazi, malizia.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watafuata tu?
Aha. Aha. Sasa Qur'ani inakuuliza, leo babako alikuwa hajui na hakuona uongofu, maanake hakuona ile right. Wewe utaendelea tu kumfuata katika huko kwa giza, ama wewe kwa hii umeona mwangaza utafuata mwangaza?
Mimi uliniuliza nilitoa wapi dini? Nikakwambia nilifuata wazazi wangu.
Kwa wazazi. Nao Qur'ani ikasema
Ngoja kwanza. Alafu nikakueleza venye nilienda shule sasa wakaanza kunifunza kuhusu dini ya Kristo. Unaona sasa?
sasa hapo kwa shule
Sasa mimi nimekuelezea nini yangu, foundation yangu. Sijaelezea foundation ya kila Mkristo. Mimi nimeelezea foundation.
na ndio nimedili na wewe, sijaenda kwa Mkristo mwingine.
Aliniuliza tu vizuri kwa wewe ulitoa wapi Ukristo? Nikamweleza kwa mimi nilitoa wapi? Wazazi, nilisoma kwa wazazi wangu juu tulikuwa tunaendanga church. Alafu sasa nikakuja nikafundishwa. Lakini nikuuliza wengine,
Sasa tulia sasa. Na ndio nikakuuliza wewe, mwingine nitataka nijue mwingine nitakuja naye.
mwingine atakuelezea kuwa yeye maybe alienda church. Kila mtu.
Wewe umeenda na ukafunzwa. Nikakuuliza ulifunzwa wapi na huyo mwalimu wako wapi alikuonyesha maandiko imeandikwa? Kwa sababu anapokufunza, kwa mfano ukienda ufunzwe biology, ukifunzwa somo ya living things katika biology, unaonyesha hii inaenda hivi na hivi, anakufungulia anakuonyesha hii mambo iko katika book 1 biology form 1 ama form 2, anakufunza hii. Na wewe ukienda kufunza mwingine utamfungulia mahali ulipofunzwa, sawa eh?
Ukisoma mambo ya chemistry, ukiingia form 1 wanakuambia mambo ya inaitwa Bunsen burner, sijui tulikuwa tunaambiwa inaitwaje. Wanakuonyesha iko katika book 1, unasoma iko hapa. Hii ndio chemistry ya book 1 ndio iko na hii. Ukienda book 2 unaonyeshwa. Unanipata? Ukienda biology form 2, form 3 wanakuambia mambo ya lymphocyte. Lymphocytes wanakuambia ndio inafanya mtu akunjane huku kwa nyuso zinakufa. Lymphocytes ndio watu wanaenda kufanywa kitu inaitwa plastic surgery. Ili akikatwa inavurutwa hivi, kwa sababu lymphocytes ni vitu Mungu ameweka huku, zikikufa unaanza kukunjana, yani maana yake unazeeka. Unanipata vizuri?
Connective tissue.
Sasa hiyo ukionyeshwa, unaonyeshwa iko katika biology ya form 2, form 3 kama sijasahau, ndio tulikuwa tunasomea hiyo mambo ya lymphocyte na nini. Na ukikuja mambo ya blood group na nini, unaonyeshwa mambo ya blood group hii na hii na hii, hemoglobin, sijui tulikuwa tunaelezwa vitu mingi tu ambao katika maisha sijapatana nazo, labda uwe daktari ndio upatane nazo. Unanipata vizuri? So ukiulizwa na mtoto wako utamwambia hiyo iko book 3. Mkifungua mtapata. Sasa wewe ulipofundishwa Ukristo dini, ulifundishwa kwa kitabu gani?
Lakini bana mna challenge iko kutoka wapi bana?
Ndio tuna challenge, ndio mtu aweze kufungua akili, urudi katika class, uende uangalie hii kitu nilisomeshwa ikiwa wapi, ndio uende ufungue uone iko hapa, ndio ukipata kesho unaniletea. Na hiyo ndio masomo. Hata mwalimu wakati anamfunza mtoto anamfunza ili yule mtoto awe mwelevu, aende afungue vitabu asome, sio kila kitu anasomewa. Kila siku ukisomewa tu ukisomewa tu itakuwa unaenda na maji.
Ukweli ukweli.
Kwa mfano wewe unasema ulienda kanisa. Maisha ya Yesu tangu azaliwe na aondoke katika dunia, kuna hata siku moja Yesu asai kanyaga mguu wake kwenda kanisani?
Alienda synagogue, akaenda church hadi alikuwa anafundisha.
Nimeuliza, Yesu asai kanyaga mguu wake kwenda kanisani?
Kueleza kwa Yesu ametoka nini kwa akaenda kanisani ama.
Kuna mahali Yesu maisha yake, historia yote amewahi enda kanisani?
Mipe najua alienda synagogue na pia
Sijauliza sinagogi. Sinagogi mambo mengine. Nauliza kanisani. Si wewe unaendanga kanisani? Je, maisha ya Yesu kuishi duniani asawahi enda hata safari moja akaenda kanisani? Kwa sababu Yesu anasema take my yoke and learn from me. 11:29 kitabu cha Mathayo anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Swali ndogo tu nataka nijue, maisha yote ya Yesu aliyoishi duniani kuna siku hata moja asaienda kanisani?
Yes, sijawahi soma.
Hujai soma na wewe bado unaenda mle.
Si naenda bana.
Maana yake wewe unampinga Yesu kwa sababu yeye hajaenda na yeye ndio mwalimu.
Si nampinga Yesu aje.
Nakuja, tulia kwanza nimalizane na huyu. Nakupa nafasi. Nikimalizana na huyu wewe unakuja. So maisha yake hajawahi enda.
Sikusikia.
Au kusikia
Hata venye nimesomeshwa yote.
na ndio ukweli.
Mimi najua Yesu hakuwaenda.
Hajawahi kanyaga kanisani. 18:19 kitabu cha Yohana alienda nyumba mbili tu. Maisha ya Yesu hajakanyaga kanisa kwa sababu makanisa yameletwa na mtu anaitwa Dr. Paulo.
Lakini ngoja.
Paulo ndio amekuja na system ya kanisa.
Hata umenikumbusha, hata pia mimi nilikuwa nimekumbuka.
Haya.
Wakati wenye Yesu alikuwa, ule wakati hata hakukuwa kumekuja Christian, si ndo?
Hakukuwa Christianity.
Hakukuwa na Christianity.
Christianity imeletwa na Paulo.
Sasa ngoja sasa.
Sasa wewe msomi kumbe.
Sasa ngoja. Ule wakati unajua hakukuwa na churches.
Hakuna kanisa ilikuwa kabisa, haikuwa hata moja.
Hakukuwa na churches. Lakini sasa huu wakati wenye Paulo alikuja.
Ndio amekuja na makanisa.
Amekuja sasa akaanzisha makanisa na hizi nini.
Sasa haki ndio ilivyo hivyo. Paulo ndio ameanzisha makanisa duniani.
Lakini kuanzisha kanisa sio vibaya kwa sababu yeye alikuwa anafuata Mungu na pia yeye alihubiri kuhusu Mungu.
Sasa hakuna shida.
Kwa sababu ukisoma Act yote
Tutakuja huko Acts ya yeye kuanzisha makanisa ambayo Yesu hakuanzisha, na Yesu anasema pando asilolipanda Baba wangu wa mbinguni litang'olewa, na Yesu anasema mimi ndio mwalimu. Sasa mwalimu mwenyewe hakuanzisha kanisa, aliyekuja kuanzisha ni Paulo, ambaye Paulo ni Mrumi, ni Mroma
Si hata mwanafunzi wa Yesu.
na sio mwanafunzi wa Yesu Paulo.
Kwani ilikuwa lazima walikuwa wamefinya mahali lazima mwenye anaanzisha kanisa awe ni mwanafunzi wa Yesu kweli?
Tunaangalia wanafunzi wa Yesu hawakuanzisha kanisa, aliyekuja kuanzisha kanisa Paulo kabisa.
Haikuwa lazima mwenye anaanzisha kanisa ni mwanafunzi wa Yesu. Ndio ni Paulo, lakini si tunaamini kuwa Paulo alikuwa ni mfuasi wa Mungu. Alikuwa anaamini Mungu.
Alikuwa mfuasi wa Mungu.
Alikuwa anaamini Mungu.
Yeye Paulo.
Paulo.
Tutakagua kama aliamini Mungu.
Wakati alikuwa anaitwa Saul. Paulo akabadilika akaitwa Paulo.
Akabadilika akasema ameitwa Paulo.
Si ndio?
Na una hoja yeye.
Sasa huyu Ndiye alianzisha kanisa.
Huyu ndiye ameanzisha kanisa.
Lakini unajua wewe ukijaribu kusema ati huyu mtu mwenye alianzisha kanisa yani hakuwa anaamini Mungu juu kwa sababu tu hakuwa mwanafunzi, hiyo bana.
Sikiza Yesu. Tutamkagua, tulie tu kidogo hii pite, alafu tumkague. 18 19. Yesu tena alikwenda mbili.
18 19 Yohana Mtakatifu, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Basi kuhani mkuu
Kuhani mkuu alimuuliza Yesu.
akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
Yesu anaulizwa habari za wanafunzi wake
na habari za mafundisho yake.
na habari za mafundisho yake.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi
Yesu akamjibu. Yesu anasema mimi nimesema na ulimwengu waziwazi
siku zote,
siku zote,
nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu
nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu.
wakusanyikapo Wayahudi wote.
Kumbe hata mafundisho ya Yesu hakuna hata siku moja alifundisha kanisani, kwa sababu hakukuwa. So makanisa yamekuja na bwana anaitwa Paulo. Paulo alipokuja sasa amekuja na makanisa. Tukikagua habari za Paulo nzito, kwa sababu anatuelezaje 11:22 kitabu cha Wakorinto ni wa pili. Tumguze guze tu Paulo kidogo, manake Mrumi. Mtu akutoka huko Roma na ndio akaanzisha kanisa ya kwanza wakaiweka ni St. Peter Square, Roman Catholic. Haya mengine akaja akiazaa polepole yakazidi katika dunia sasa.
10
11:22 kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
inasema
Amaanza 21.
21 inasema,
11:21. Ndio tumkague Paulo vizuri na misemo yake.
nanena kwa jinsi ya kujidhili kama kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu, walakini akiwa mtu anao ujasiri wa kwa lolote, nanena kipuuzi.
Paulo anasema kwanza ananena katika ujasiri wake, lakini ananena kiupu.
Hebu rudia hiyo.
Hebu rudia vizuri pole pole hapo.
Taratibu tu.
Taratibu aone.
Nanena kwa jinsi ya kujidhili
Anasema ananena kwa jinsi ya kujidhiri, yani kama kujidhihirisha yani.
kwamba sisi tulikuwa dhaifu,
Kwamba wao walikuwa dhaifu. Dhaifu wewe unajua ni mtu kidogo mnyonge hivi.
walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote,
Walakini kama kuna mtu yeyote ako na ujasiri kwa lolote, yeye anasema ananena kiupu.
nanena kipuuzi.
Kiupu.
Kiupuzi.
Malizia chini pole pole.
Mimi nami ninao ujasiri,
Na yeye anasema sasa ako na ujasiri.
wao ni Waebrania
Anasema hawa watu ni Waebrania.
na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia, wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu.
Asanti. Anasema hakienda hawa watu ni Waebrania na yeye anakuwa Muibrania. Akienda kwa Wayahudi na yeye anakuwa Myahudi. Anasema ananena
Kiwazimu.
kwa sababu wewe ukiona mtu anasema nikienda kwa Wakikuyu mimi ni Mkikuyu, nikienda kwa Wajaluo mimi ni Mjaluo, nikienda kwa Wakisii mimi ni Mkisii, nikienda kwa Waluya mimi ni Mluya. Sio mtu ni wazimu. Kwa sababu lazima uwe na kabila yako. Kila binadamu ana kabila yake hii dunia, usidanganywe na mtu. Na Mungu ametutajia kabila za watu katika Qur'ani. Ameumba wanadamu lakini kila mtu ana kabila yake.
Na
Tulia, nataka tumalizie, teremka chini.
Inaendelea kusema,
Hey. Na nena kiwazimu.
nanena kiwazimu, mimi ni zaidi
Na anasema yeye ni zaidi ya wazimu.
katika taabu kuzidi sana,
Anasema katika taabu amezidi sana, katika matabu
vifungo kuzidi sana,
amezidi vifungo sana.
katika mapigo kupita kiasi,
Sikiza, anasema amenyoroshwa. Wacha tu, anasema yeye amenyoroshwa kupita kiasi. Tena amenyoroshwa mara ngapi? Teremka.
na katika mauti mara nyingi.
Na katika mauti mara nyingi, maana yake alikuwa kifo mara nyingi. Malizia.
Kwa Wayahudi mara 5, nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Kwa Wayahudi mara 5. Sikiza, anasema alipata mapigo 40 kasoro ngapi?
moja.
Maana yake amepigwa mara 30 na ngapi?
Mara 39.
39 amenyoroshwa kwa sababu Wayahudi wako wanataka mchezo. Walipomuona amekuja na mafundisho kadhaa walimnyorosha. Walimnyorosha kwa sababu Wayahudi walikuwa wanajua haki mahali ilipo, lakini huyu anakuja anawatwistia, anajua huyu katuletea mambo ambayo hayaeleweki. Na jambo lingine ambalo linatustaajabisha la huyu bwana Paulo, hakuna nabii aliyekuja akadirect watu kwenda kwa shetani, lakini yeye alipokuja na direct watu kwenda kwa shetani. 1:20 Timotheo.
Ndio nikakwambia ukirudisha mambo yako huko, rudisha kwa Bwana Yesu, ndio utaelewana. Ukirudisha kwa Dr. Paulo, mambo yake mazito.
Ni hatari kuliko njaa. 1:20 Timotheo wa kwanza
Anza 18 ndio aelewe vizuri. Na hata akitaka tuanze 17, akitaka tuanze moja tunaanza 17.
Anza 18.
Anza
inasema, mwanangu Timotheo,
mwanangu Timotheo, tena anamuita Timotheo mwanake, wakati Paulo hakuwa na bibi. Unajua hivyo eh? Lakini anamuita Timotheo mwanake.
na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambao watu wengi wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
Aha. Asante. Aha. Asante. Aha. Asante.
Katika
Katika hao ambao wameangamia kwa habari ya imani anawazungumzia sasa.
hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Aha. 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 Kumbe Paulo alipokuwa anaona hufuati imani yake, anakupeana kwa nani?
Kwa shetani.
Ili shetani akufanyeje?
Kufundisha.
So shetani ni mwali. Unajua sio mie, unajua sijaandika, unajua mie sijaandika.
Ni mwalimu. Shetani.
Sasa mambo ya Paulo yanakuja yanakuwa mazito zaidi kwa sababu anakubali watu wakunywe hata chang'aa. 5:22, 5:23 kitabu cha Timotheo wa kwanza iko eh? Wewe unaona msomi. Sasa wewe utakuwaje unahubiria watu pale mbele? Mungu anasema muache pombe, alafu kitabu chenyewe kinakwambia kunywa.
Inasema
Kunywa kidogo inategemea ni kidogo gani. Kuna mtu chupa 6 ndio ndogo kwake, mwingine kireti moja ni ndogo kwake.
hata mwingine paka kireti nzima.
Unajua inategemea sasa ukunywaji wako ikoaje. Kuna mwingine hata kifuniko moja ni ndogo kwake. Unanipata vizuri? So ukiambiwa ukunywe kidogo ni gani sasa kidogo yenu? Kama uko na swali karibu hapa, ndio haki, lakini inauma hivyo. Sikiza habari. Piga piga vizuri 5:25. Sijaandika mie mwenyewe.
Inasema tokea sasa usinywe maji tu,
Hey. Tokea sasa. Sikiza tena, unaambiwa usikunywe maji peke yake kuanzia sasa.
lakini tumia mvinyo kidogo.
Lakini tumia mvinyo kidogo. Aliyekuwa anaambiwa ni Timotheo, na nyinyi mmechukua kitabu cha Timotheo mkasema kitabu cha Mungu mnakifuata. Sasa lazima muyaamini yaliyomo ndani yake, kama sio hivyo mnyofoe, mtupe. Kulingana na hapa. Lakini makosa. Na nikakwambia ukianza kufuata Paulo utaingia kwa nini? Kwa shimo.
Ingia kwenye mkenge baba.
Endelea. Tokea sasa.
Inaendelea kusema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Kwa nini? Kumbe anatuambia kumbe dawa, kwani jamaa wakasadi sabia. Kumbe jamaa anatuambia ati pombe ni dawa, wakati serikali wanamaliza pombe, huwa anatuambia pombe ndio dawa, ati kwa ajili ya tumbo. Sasa wewe ukiumwa na tumbo usikunywe ino, wewe enda uisise chang'aa ka glasi moja piga, basi tumbo inatulia. Nani alikuambia mara itaanguka kwa tumbo wewe? Achana. Ati magonjwa ya tumbo, gonjwa gani inamalizwa na pombe? Hiyo magonjwa yangepatikana ndio hivyo. Haya imeisha. Kama uko na ya ziada karibu sasa. Haya, karibu. Aha, wanakuita nani?
Danieli.
Danieli. Dini gani Danieli?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Swali yako injika tulisikie.
Sasa swali langu si mzito sana, ni salamu kwa Waislamu. Nataka unisomee Qurani 6:15.
Ndio injike swali.
6:15. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu katika kitabu kilicho na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Sema, mimi naogopa adhabu ya siku kubwa, hiyo ikiwa nitamwasi Mola wangu. 16.
Umesoma gani?
Msomo 15. 6:15.
Hebu 6:15 rudia.
Sema, mimi naogopa adhabu ya siku kubwa hiyo ikiwa nitamuasi Mola wangu.
Swali ni je, mwenye alikuwa anahofia ni nani?
Ndio swali yako.
Yeah.
Mbona imesema tu vizuri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anaiogopa siku ya Kiyama ikiwa atamuasi Mwenyezi Mungu.
So anatuonya tusimwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya kiyama nzito kwa wanaomwasi Mwenyezi Mungu. Mbona Kiswahili hata iko wazi?
Chasomeka alafu tena chaeleweka tu.
Kiasomeka, shida yako gani?
Mimi sina shida ama shaka lolote.
Umekoma wapi?
Umeelewa hapo?
Hapo nimeelewa.
Aya, swali ya pili.
Swali la pili, anisomee Korani 7:188.
Tulia pole pole tusoma.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara ila apendayo Mwenyezi Mungu. Na lau kama ningalijua ghaibu, ningejizidisha mema mengi, wala isingalinigusa dhara. Mimi si chochote ila ni muonyaji na mtoaji wa habari njema kwa watu wanaoamini.
Sasa Muhammad unaona anasema yeye si kitu. Hebu nisomee
Wewe rudia hiyo aya. Wewe tulia, wewe tulia, tulia.
na anisomee mpaka maelezo yake. Anisomee mpaka maelezo yake hapo.
Nataka tuelewane vizuri kama tunataka tufunzane. Usiongeze kitu ambacho hakuna. Hakuna mahali Muhammad amesema mimi si kitu. Hawa watu wanajua Kiswahili. Rudia hiyo Kiswahili pole pole. Hapa sio ile nini umenipata leo. Rudia pole pole tu.
Hamna zile stori za ngojera ngojera zile, hapa ni moja kwa moja.
Pole pole tu watu wote wasikie.
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara
Aha. Aha. Tulia pole pole. Anasema hana mamlaka ya kujipa nafuu au kujiondolea madhara, kwa sababu anayempa mtu nafuu ni Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu ana hiyo uwezo wa kujiondolea. Mungu peke yake ndo anamuondolea madhara mtu yoyote. Hata Yesu alipokuwa anateswa alisema, Mungu nisaidie, kwa sababu Mungu ndo anasaidia waja wake. Hajasema Yesu chochote. Usije ukaongeza, malizia pole pole.
ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Hey. Isipokuwa apendavyo Mwenyezi Mungu. Mungu akiamua utakufa na kansa, utakufa na wewe huwezi kujiondolea. Anavyopenda Mwenyezi Mungu ndio inatimia. Teremka pole pole, labda uliandikiwa vibaya, kagua kwa nini yako. Pole pole, waliokuandikia walikuchanganya.
Waliokuwa walikuchapia.
Pole pole, na hapa hakunanga kelele mpaka kieleweke. Malizia.
Na lau kama ningalijua ghaibu,
Na lau kama angelijua ghaibu. Ghaibu ni nini? Ghaibu ni mambo ya siri. Anayejua mambo ya siri ni Mungu. Anayejua mtu atakufa lini ni Mungu. Anayejua kitakachomuua mtu nini ni Mungu. Anayejua mambo ya ghaibu ni Mungu. Kama Musa alivyotoka Misri hakujua kama bahari inaweza kuwa barabara. Alipofika alishangaa, lakini Mungu akamwambia weka kijiti ikawa barabara. Aliyekuwa anajua inaweza kuwa barabara ni Mungu peke yake. Malizia.
inaendelea kusema, lau kama ningalijua ghaibu
Hey. Lau kama angekuwa anajua mambo ya siri ya ghaibu huko,
ningejizidishia mema mengi, wala isingalinigusa dhara.
aha, aha, wala haingemgusa dhala yoyote. Hakuna mahali amesema yeye sio kitu. So usije ukachezea aya za Mwenyezi Mungu. Na ndio mimi huwa nadili na mtu anayetaka kuelewa pole pole, utoe hoja yako tuibasiri pole pole. Leta hoja hapa, usijaona hoja yote
Haya, nataka ile Korani nyingine yangu inasema hivi.
yako sasa.
Ndio hii hapa.
Kumbe una ya kwako kumbe.
Ninayo Korani.
Tulia, tulia, sasa tulia.
Ninayo Korani bwana. Ninayo Korani.
Sasa tulia.
Ninayo Korani hapa.
Sasa tulia, twende pole pole. Sasa kama uko na Qur'ani yako, hii ni simu. Njoo na hiyo si ni simu uko nayo hii?
Nipe ile Korani nyingine. Acha hii.
Qur'ani gani?
Gani hiyo?
Ile Farsi.
Ya Farisi ndio hii.
Hii ndio Qur'ani ya Abdalla Farsi. Tufanye hivi, angalia kaka, mimi tulia.
Leta ile ya Mayunga sasa. Leta ya Mayunga sasa.
Mimi sina Qur'ani ya Mayunga. Fanya hivi. Kuja na hiyo Qur'ani kesho.
Niko nayo. Hii hapa.
Sio mambo ya simu. Tulia. Mimi mambo ya simu nani? Tulia. Mimi nisamjua huyu. Asaona hoja zimegonga mwamba. Fanya hivi. Mimi ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naahidi hawa watu kuja na hiyo Qur'ani ikiwa hard copy hivi. Kesho hiyo ya Mayunga njoo nayo hapa, mimi na wewe hapa kesho. Hard copy njoo nayo kesho. Si uko nayo? Njoo nayo kesho hapa. Tuongeangi mambo ya simu. Naongea mambo ya simu hapana.
Acha nisome yangu iko hapa. Acha nisome yangu.
Mimi naongeanga mambo ya vitabu. Mambo ya simu sijui nani kaandika kwa simu sijui. Nataka hard copy njoo nayo. Mimi sibishi na ndio wewe utakuja nayo kesho hiyo yako. Hii ni show, mimi niko hapa. Kwa sababu hizi zingine za simu inawezekana mtu karekebisha zake. Mimi nataka hard copy ambayo nitajua hii kitabu chenyewe. Lakini wewe unanikujia na vitu vyako kando kando, hapana. Mambo ya Mungu hataki mchezo bana. Hata mimi ukiniambia na Biblia mingi sana hapa ambayo watu wengine wameandika ushoga inakubalika, hizo ni zingine. Nataka hard copy ili ijulikane hii imetoka nani mwandishi na wapi. Hii tuko nayo Abdalla Farsi, inaonyesha kila kitu na mwandishi nani. So usiwe na wasiwasi wewe ukinipata hapa.
Unajaribu kutwist twist hivi, hamna cha kutwist hapa mpaka kieleweke.
Hapo ujanja nyani
Hadi kope, hakuna ujanja hapa. Hadi kope mtu akuje naye hapa. Sio story story eh? Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim. Unajua napata raha duniani kwa sababu mkipata ukweli nyie ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
Nimeona umezungumza mengi pale, labda uko na swali.
Niko na swali.
Haya, ingika swali yako tuisikie.
Swali yangu ni uhusiano gani katika Korani iko kati ya Solomon na the Queen of Sheba?
Eh?
Queen of Sheba.
Kati ya Suleimani na
Queen of Sheba.
Queen of Seba. Sijajua vizuri hiyo. Swali yako haswa sijue vizuri. Huyu Queen of Seba ni nani haswa? Maanake Nabii Suleimani tunamjua yuko katika Qur'an. Huyu Queen wa Seba ni mgani?
Kulingana na Biblia ni yule mwanamke aliyesikia habari za Suleimani akakuja.
Oh, za Suleimani. Asante sana. 26 Barkis.
Barikisi 27
27 ni 26 27
27 sura
27 sio tunamri 27 nianzie 26. Sikiza habari zake. Sasa ukiuliza hivyo utaelewana sasa.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu 27 26.
Aha.
Mwenyezi Mungu hapana abudiwe kwa haki ila yeye.
Aha.
Tuanzie
27 anzia
chini, tuanzie 29.
29 huko tukiteremka ndio tupate habari zake.
Yule malaika, yule malkia akawakusanya mawaziri wake akasema, nyuma kidogo.
Aha. Rudi nyuma. Kuna kisa kiko hapo.
Acha basi tuanze pale pale mwalimu.
Anza pale pale. Tulia dakika moja tu, dakika moja tu. Wewe ukija na hard copy utaelewana vizuri. Vitu vya simu simu, mambo ya magugo gugo, vingi sio vya kuaminika.
Vingi pia kwa miaka.
Mimi naamini hard copy. Kuja na hard copy, injika swali zako. Haya, anza hapo sasa ndio asikie hiyo kisa vilitokea.
Mwenyezi Mungu hapana abudiwe kwa haki ila yeye, Mola wa hiyo arshi tukufu.
Asante. Asante.
Akasema Suleimani, tutatazamana kama umesema kweli au umo katika waongo.
Aha. Tulia, rudi nyuma, rudi 12. 27 12. Kuna vitu nataka huyu kaka azielewe. Nianzie 16.
Acha
16.
Inasema,
Aha, sasa sikiza kisa chenyewe chote vyenye na bila shaka
na bila shaka tuliwapa Daudi na Suleimani elimu,
sikiza kwanza, huyu Suleimani babake anaitwa Daud alayhi salam, ndio baba wa huyu Suleimani alayhi salam. Tena huyu Suleimani alikuwa ni mfalme na babake alikuwa ni mfalme. Tena ufalme wake alizidishiwa kuliko wa babake, maanake ufalme wake alizidishiwa mali. Sikiza habari na hekima. Aha.
na bila shaka tuliwapa Daudi na Suleimani elimu kubwa kabisa, na wakamshukuru Mwenyezi Mungu, wakasema sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu.
Aha. Asante.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufadhilisha kuliko wengi katika waja waliomwamini.
Aha. Asante.
Na Suleimani akamrithi Daudi na akasema, enyi watu wangu, enyi watu, tumefundishwa hata kutambua usemi wa ndege
Na Suleimani. Asante. Aha. Sikiza, huyu Suleimani katika Qur'ani alikuwa anasikia ndege namna zinavyo communicate. Ndege wanaongeanga, wana lugha yao. Na hawa sisimizi wa ardhi wanaongeanga, alikuwa anasikia semi zao huyu Suleimani. Sikiza habari.
na tumepewa kila kitu.
Na walikuwa wamepewa kila kitu Nabii Suleimani alayhi salam. Aha.
Hakika hii ni fadhila iliyo dhahiri.
Tena anasema hii ni fadhila iliyo dhahiri, maanake imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Na alikusanyiwa Suleimani majeshi yake katika majini
Sikiza, Suleimani alikuwa na majeshi katika majini. Sikiza vizuri, majini Suleimani alikuwa na majeshi wa majini. Malizia.
na watu na ndege,
Na alikuwa na majeshi ya watu, tena alikuwa na ndege. Ndege ukisikia sio zizi chopa, ni ndege wa angani. Unanipata vizuri? Ndege za angani. Malizia.
nayo yakapangwa makundi makundi katika kwenda kwake.
Sikiza tena, wale wanajeshi wanapangwa makundi makundi. Ndio unaona leo watu wote ambao wako na wanajeshi duniani walijifunza kwa Qur'ani. Wanajeshi wanapangwa makundi makundi. Ndio unapata kuna sijui 76 battalion, 74 battalion, 71 battalion, hivyo hivyo ilipangwa na Nabii Suleimani alayhi salam. Sikiza habari.
Hata walipofika katika bonde la wadudu chungu, alisema mdudu chungu kuwaambia wenziwe, Enyi wadudu chungu.
Aha. Aha. Kuna mahali umeruka hapo kwa nani? Kwa makundi makundi.
Na alikusanyiwa Suleimani majeshi yake katika majini na watu na ndege, nayo akapangwa makundi makundi katika kwenda kwake.
Aha. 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 Aha.
Hata walipofika katika bonde la wadudu chungu, alisema mdudu chungu kuwaambia wenziwe, enyi wadudu chungu, ingieni majumbani mwenu,
Teremka. Aha. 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 Sikukanyaga. Aha.
asikupondeni Suleimani na majeshi yake, hali ya kuwa hawakukusihini,
Aha. Aha.
hawana habari.
Naam. Nataka hudhud hapo. Aha.
Basi akatabasamu akilicheka neno lake, na akasema, Mola wangu, nipe nguvu nishukuru neema yako ulionineemesha mimi na wazazi wangu, na nipate kufanya vitendo vizuri uvipendavyo, na uniingize kwa rehema yako katika waja wako wema.
Hey. Naam. Aha. Naam. Aha. Aha. Naam. Aha.
Na akawakagua ndege,
Sasa sikiza. Hapa ndio Barkisa habari zake zinaingilia. Akawakagua wanajeshi wa kindege sasa wa angani. Sikiza habari.
na akawakagua ndege, na asimuone kidege Hudhud.
Aha. Asimuone ndege moja alikuwa anaitwa Hudhud. Huyu ndege alikuwa ni kama jasusi, ni wale wanaitwa MIS, Military Intelligence Service. Unanipata vizuri? Huyu ndege wa Nabii Suleiman anaitwa Hudhud. Sikiza habari.
Akasema, imekuwaje mbona simuoni Hudhud?
Aha. Yaani Suleimani anauliza mbona sijamuona Hudhud hapa wakati nakagua? Aha.
Au amekuwa miongoni mwa wasiokuwepo hapa leo?
Aha.
Kwa yakini nitamwadhibu adhabu kali, au nitamchinja, au ataniletea hoja iliyo wazi ya kumzuilia kuja hapa leo.
Hey. Aha. Aha. Asante. Asante.
Basi hakukaa sana, mara Hudhud akafika.
Hey. Hey. Mara huyo Hudhud akafika. Sasa sikiza habari za Hudhud, ndio Suleimani akajua kuna huyu mwanamke ambaye anaitwa Barkisha ambaye nimeleta habari zake. Aha.
Akasema kumwambia Nabii Suleimani, nimegundua usiloligundua,
Aha. Sikiza, anamwambia Nabii Suleimani, nimegundua usiloligundua. Na ukumbuke Suleimani ni nabii. Anaambiwa nimegundua usiloligundua. Sikiza habari zilizotokea.
na nakujia hivi kutoka nchi inayoitwa Saba,
Unasikia alikuwa ametoka katika nchi inaitwa Sabaa. Aha.
na nakuletea habari yenye yakini.
Tena mahabari yenye yakini, yani habari hakika, sio ile ya kusikia pauko pakawa. Aha.
Hakika nimekuta mwanamke
Hakika nimepata mwanamke.
anawatawalia, naye amepewa kila kitu kinachohitajiwa katika ufalme,
Sikiza, anasema nimepata mwanamke ambao huyu mwanamke ndio anatawala mpaka wanaume. Tena huyu mwanamke amepewa kila kitu kinachohitajika kwa ufalme wa kutawala. Sikiza habari sasa.
na anacho kiti cha enzi kubwa.
Tena alikuwa na kiti cha enzi kikubwa huyo Barkishi yule. Ehe.
Balkis inaendelea kusema, nimemkuta yeye na watu wake
Barkisi huyu, ehe. Hey. Nimewapata yeye na watu wake huyu Barkisi huyu, ehe.
wanasujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe walikuwa wanaabudu jua, ndio ikaja Sun Worshiping Day. Ilianziwa humo. Walikuwa wanaliabudu jua huyu Barkishi na watu wake. Sikiza habari.
Shetani amewapambia vitendo vyao na akawazuilia njia ya kheri, kwa hivyo hawakuongoka.
Aha. Aha. Sasa habari zake ndizo zinaanza hapa, ni ndefu mno. Suleimani akaamurisha nani atakayelete kiti chake kabla hajakuja, kwa sababu aliandikiwa barua na akaambiwa hii imetoka kwa Suleimani na ukuje ukiwa umejisalimisha hapa. Akatuma watu wampatie hongo Suleimani. Alipokuja wale watu wanataka kumpa hongo Suleimani, Suleimani akawaambia mimi nimepewa mali na Mwenyezi Mungu, msio hata hamwezi pata nusu. Waliporudi nayo wakasema, ule mfalme ndio akasema ni kweli huyo lazima awe nabii wa Mungu. Amekataa mambo ya hongo Nabii Suleimani. Ndio akasema naenda kumuona, sitapigana naye, kwa sababu viongozi wanapopigana mwingine anadhalilika, na hakuna mtu angeweza vita ya Suleimani.
Innal muluka idha dakhalu qaryatan
Hakuna. Kwa sababu Suleimani ana majeshi wa majini, ana majeshi ya ndege wa angani, ana jeshi ya binadamu na ana jeshi ya hawa sisimizi au mnaita dhuraku dhuraku. Yote akituma inaamrisha inaenda. Tena alikuwa majeshi yake hayasafiri ati na miguu hivi hivi, hapana. Alikuwa na mkeka Nabii Suleimani alayhi salam. Majeshi yanajipanga makundi makundi kwa ule mkeka, anaamrisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mkeka inawachukua hapa inawapeleka kama London saa hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanaenda na hiyo mkeka chwa chwa, wako London. Sasa mtu kama huyo utapigana naye namna gani? Anaitwa Nabii Suleimani alayhi salam.
control.
Alikuwa na control kila kitu anavyotaka. Nabii Suleiman amepewa hiyo fadhila na Mwenyezi Mungu. Suleiman alayhi salam alikuwa na ufalme hauna mtu mwingine hivi duniani, hana.
Sasa finally alioa huyu mwanamke ama hakumuoa?
Sasa habari za kumuoa zimo lakini zimehitirafiana. Zimo lakini zimehitirafiana, lakini uhakika wake Allahu alam, sijajua vizuri. Labda nirudi madrasa nijue vizuri, lakini zimehitirafiana pia. Kuna wale wanasema kamuoa, kuna wale wanasema hakumuoa. Unanipata vizuri eh? So labda nipate uhakika wenyewe kabisa. Sasa wewe unasemaje? Ulikuwa unataka tu aoe ama ni nini? Hiyo unajua sasa ni mapenzi umeingiza. Najua alikuja kwake ni kweli, na alikuja kwake na akasilimu. Unanipata vizuri eh? Sasa habari za kumuoa labda nirudi katika maktaba nisoma some kidogo. Unajua mimi bado na mwanafunzi naendelea kusoma, kwa sababu sasa mambo ya mapenzi hayo sasa ni yao sasa.
Na sasa
Hayo sasa ingii katika yale, ni kwa sababu kumuoa, unajua sasa mtu akiwa bibi ya mtu ni yeye sasa. Wewe uliniuliza hii kisa kama nakijua kimo katika Qur'ani, namna kilivyokuja na kaletwa ile kiti ikaletwa
si ndio hiyo inaendelea.
Tena kwa urefu zaidi.
kwa urefu zaidi. Tena ile kiti jini wakati alisema ataileta kabla Suleimani hajanyanyuka kwa kiti yake ya hukumu, kuna binadamu alitokea pale, mtu mwenye elimu akamwambia Suleimani, kabla unaona hii, kabla hujashikanisha hivi, hiyo kiti itakuwa nimeiweka hapa.
Basi.
Na akaileta. Unaona? Bado Suleimani akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hizo zote mtihani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Kuna waja katika waja wa Mwenyezi Mungu wamo umuhimu tu, wewe huwezi waona. Kuna mtu atambulike hapa duniani, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ana sharafu kubwa sana. Yaani huko duniani hajulikani na yeyote, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu mkubwa, anajulikana zaidi na Mwenyezi Mungu. Na wewe unaweza muona ukamdharau. Na ndio katika Uislamu naambiwa usidharau yeyote, au ako namna gani, wewe usije ukamdharau, kwa sababu anayemjua zaidi ni Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona hata wewe sikudharau na kuita usikize maneno ya Mwenyezi Mungu, labda wewe utakuwa bora zaidi ukisilimu, ukaingia peponi, ukanywa supu peponi, ndio hiyo.
Ukaenda kunywa supu kujinapa.
Unaona, so mimi nakufikishia tu. Maanake haki ndio ilivyo.
Na sasa kulingana na Korani, na huyu Suleimani alikuwa na wanawake wangapi kulingana na Korani?
Nabii Suleimani wanawake wake hawajatajwa, wametajwa katika wale sijataja, lakini kuna wale kuna tarehe zinasema alikuwa na 1000.
Hawajataja kwenye Qur'an. Kuna tarehe na hadithi.
Wako iko tarehe inasema alikuwa 1000, ziko tarehe zinasema. Kuna tarehe zinasema wengine wanasema 70, wengine 1000.
Alikuwa analala na 70. Sasa wewe ndio sasa wengine
Tena inasemekana alikuwa wote akiwazunguka kwa uwezo wake. Unajua sasa, najua wale ni vidume shehe bana.
Huyo alikuwa ni kidume.
Sio kama sisi kipanda mlima hivi usaa kufa.
Jogoo anakufia uwanjani.
Unajua sasa huwezi toshanisha. Unajua sasa sisi ni watu wa Indomie. Unajua Indomie ndo hizo. Unaona sasa wale manabii shehe wana uwezo, wana nini? Nazunguka kuzunguka, ziko katika tarehe hizo.
Imeandikwa
Ndio unaona sijakutolea, ziko zimeandikwa, ziko katika matarehe, ziko. Na mambo ya manabii hayo.
Haya.
Inapatikana katika historia za manabii.
Tena mazito shekhe, sio hivi hivi. Wana uwezo wale manabii. Lakini sio kama manabii wa siku hizi wa kutafuta unga unga, hapana.
Hao ni njaa.
Hawa ni njaa.
Haya, swali.
Tena wacha nikufunzeni kitu moja. Manabii wote, hakuna nabii aliyekuwa akila sadaka katika manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Manabii walikuwa wakila zawadi. Manabii hawakuwa wanakula sadaka. Hapana, manabii wa Mwenyezi Mungu labda apewe zawadi, zawadi ukimpa ahlan wa sahlan, lakini sadaka ati achukue aende akakule nabii, hamna. Nabii hakuwa anafanya hivyo. Akipewa kama ni sadaka inapewa wale maskini, maanake ndio haki yao ilivyo. Unapata vizuri eh?
Na swali lingine ningependa kuuliza huyu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika Biblia sisi tunajua huyu Yesu ambaye mnamwamini pia, ambaye mnasema ni nabii, kuna miujiza yenye alifanya.
Naam.
Je, kuna muujiza wowote Nabii Muhammad alifanya katika huu ulimwengu?
Miujiza imo mingi sana. Muujiza Muhammad yuko nao ambao unatembea mpaka leo ni hii Qur'an. Qur'an yenyewe ni muujiza mkubwa. Hakuna kitabu cha kufananisha na Qur'an duniani. It's a walking miracle Qur'an. Yaani wanasayansi wote ambao unawasikia wamebobea kwa kila kitu wanazama katika Qur'an, wanafanya research for maybe 50 years, wakienda kugundua kitu wakirudi kwa Qur'an wanapata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligundua karne ya 7.
Wanasayansi wote wakigundua kama ni mtoto kwa tumbo anaenda marham namna gani, mtoto kuna ile kitu inamfunika giza tatu, yote wakirudi kwa Qur'ani inaeleza. Maji ambayo ina protect mtoto ili hata mama akianguka ule mtoto asigongwe ndani ya tumbo, yote iko katika Qur'an. Yaani wakigundua iko. So Qur'an is a miracle, is a walking miracle aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanya mingi, lakini mingi hiyo ingine imeandikwa katika hadithi.
Halafu alianza kazi yake akiwa na miaka mingapi?
Lakini ameanza kazi akiwa na miaka 40 ndio amepewa utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafariki akiwa na miaka 63, akazikwa Madina. Ameanza akiwa na 40 years ndio amepatiwa utume, namna alivyopatiwa Nabii Musa alayhi salam. Musa pia alipewa akiwa na miaka 40. Alafu kuna hekima kubwa sana, ukiwa na miaka 40 ndio binadamu anakomaa vizuri, kama una habari. Hii miaka 23, 35 mchezo mchezo. Lakini yoyote hapa akifikisha 40 years ndio unaonanga mtu anaanza Allah, kiangalia hata kitambulisho anaona oh, miaka inakimbia, sasa anaanza kuwa serious.
Na
Lakini ya vijana vijana bado wako karaha tu, anakimbia kimbia. Amepewa unabii akiwa na miaka 40, akafanya ministry yake miaka 23, miaka 13 Maka, miaka 10 Madina. Bas akafunga hiyo chapter, yeye akafariki.
alikuwa ameoa?
Aya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameoa.
Kati yake na bibi yake nani alikufa wa kwanza?
Bibi yake wa kwanza alikufa wa kwanza, ndio alitangulia akafa.
Sawa. Halafu
Lakini kufa ni haki. Unajua wanadamu wanaona kama kufa ni adhabu. Kufa ni haki. Na kila binadamu, kwa mfano hawa watu wote unaona hapa, hawa watu unaona hapa, hawa. Kwa sababu hapa nikiangalia hakuna mtu ako chini ya miaka labda 30 hivi. Hawa watu hao unaona ikifika miaka ingine 60, hawa watu hautapata hata mmoja, watakuwa wameondoka. Na siwatishi, ndio haki ilivyo hivyo. Ala, hebu ile uko nayo ongeza ingine 60 utakuwa na kamia. Nani huyo? Hiyo area yenu nani unaonanga ako na miaka 100? Wasatangulia. Watu wanaenda baba. Na kwenda tutaenda. Usione ati kukaa tu hapa duniani utaondoka tu. We wako wapi watu walikuwa katika cabinet ya Kenyatta? Wewe ulikuwa hapa Kenya, wangapi wamebaki katika cabinet ya Kenyatta? Kama wamebaki labda mmoja. Cabinet wewe, huyo hakuwa katika cabinet. Cabinet ya Kenyatta labda kama amebaki mmoja. Hao wengine wote wameondoka. Juzi ameondoka aliyekuwa amebaki baki Njonjo. Ndiye alikuwa amebaki baki, ameondoka. Yaani wote cabinet ya Kenyatta ni kama imeisha. Sasa unakuja ya nani ya Moi, nayo inakuja kuishaisha. Tunaondoka hii dunia, tunaondoka. Usijipe ati uko na nguvu na nini, hapana. Miaka itakayokuja tutaondoka, si zote hapa. Hamna anayebaki. Sasa huko mbele ndio kuna kazi.
haya, swali ya mwisho.
Lete hiyo ya mwisho usilimu. Nafasi iko.
Kusilimu muhimu.
Usilimu haki.
Waislamu mnaamini katika Torati, katika Zaburi na
Ndio sisi hapa.
Injili
Injili. Na hizi vitabu zimeandikwa katika Korani ama mnatoa wapi hii Torati, hii Zaburi na hii Injili?
Asante sana. Hizo vitabu vimeandikwa katika Taurati, ni kweli zimeandikwa, kumeandikwa kulikuwa 2:21 Qur'ani. 2:121 zimeandikwa, zilikuwa, na sisi tunaamini kwa sababu imetajwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na chochote ambacho Mwenyezi Mungu anataja na mtume wake tunaamini, sio lazima tuone na macho. Mungu ametuambia kuna malaika, hatujawahi onana na malaika face to face, lakini tunaamini yuko malaika. Kwa nini? Aliyesema ni Mwenyezi Mungu na malaika wake. Mungu anasema kuna moto wa Jehanamu, mimi sijaienda nikaona moto wa Jehanamu ndio huu, na nikaona paradise ndio huu, lakini aliyesema ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, sharti lazima niamini. So nikiambiwa Taurati ilikuwa lazima niamini. Mimi sijaona Musa wala Taurati sijaiona, lakini naamini kwa sababu aliyesema Mwenyezi Mungu. Sikiza habari 2:121.
mbili ngapi mwalimu? 2:21.
2:121 zimetajwa, ndio tunaamini.
Mwenyezi Mungu tukufu anasema wale katika ahlu kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi.
Sikiza, Mungu amezitaja, ndio tunaamini kwa sababu Mungu kazitaja, zilikuwa Taurati, Zaburi na Injili. Maadamu Mwenyezi Mungu amezitaja, sisi tunaamini. Hatuwezi kusema ati lazima utuletee ndio tuone. Sasa ni kama uniambie, nikuambie kuna malaika, wewe useme ah, si ulete huyo malaika nimuone.
Sasa hivyo inamaanisha hamjui chenye kilikuwa kimeandikwa ndani.
Au kile kilikuwa kimeandikwa katika ndani.
Katika kama Torati Kati ya haya mambo ambayo yalikuwa yameandikwa ndani hamuna.
Tunajua iliyokuwa imeandikwa 48:29 Qur'ani. Qur'ani imetutajia aliyokuwa yameandikwa humo. Ala, mbona Qur'ani imetueleza? Ala, mbona iko tena, ziko nyingi tu.
Andikwa sana bwana.
Nitarudi hata Sura Maida iko. Jicho utofolewa kwa jicho eh.
48 48:29 katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na aliye pamoja naye ni wenye thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Aha. Na wenye teremka, lete vitu.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Sikiza, utawaona hawa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakisujudu, wakirukuu na kusujudu pamoja. Hawa ni watu wa Muhammad, wanatajwa wanafanya hivi. Ehe, hawa sasa wa Muhammad, sikiza habari zao.
Utawaona wakiinama na kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Aha. Aha.
Alama zao zi katika nyuso zao
Alama zao zi katika nyuso zao.
kwa taathira athari ya kusujudu.
Ehe.
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Kumbe katika Taurati walikuwa wameandikiwa wasujudu. Sasa haya ndio maana tunaambiwa yako katika Taurati. Huu ndio mfano wao katika Taurati. Teremka.
na mfano wao katika Injili
Na ndio mfano wao katika Injili. Kumbe Injili pia waliambiwa wasujudu. Malizia.
umetajwa hivi.
Yaani wametajwa hivyo. Yaani hizo ndio habari unazipata huko. Kama Qur'an, Zaburi iko na hiyo nini, utaona basi imeandikwa wasujudu. Wanasujudu, wanapeleka uso chini. So ni kitu kimeandikwa katika hizo vitabu pia.
So hiyo ndio mnaamini, lakini hamuna mambo ingine yenye yaliandikwa.
Yako mengi yameandikwa kwa sababu habari ziko nyingi. Nikianza kukutolea zile zimeandikwa ni nyingi.
Unajua
Kwa sababu imeandikiwa katika Taurati, mtu hulipishwa kwa jicho hutofolewa kwa jicho. Tumeelezwa katika Qur'ani, ilikuwa imeandikwa katika kitabu chao. So tunaguguziwa kidogo kidogo. Kwa sababu hii ni Qur'ani na iko na mission yake imewekwa. Lakini tunatajiwa yaliyotangulia yalikuwa kadha wa kadha wa kadha. Tunatajiwa kidogo kidogo.
nani ameandika hii Korani?
Sasa aliandika hii Qur'ani 80:11, tumpe vyombo polepole.
Tunampa vitu hapa taratibu taratibu.
Vitu yani kwa utaratibu yani pale nini wanasemanga pale Uganda, mpola mpola. Mpola mpola. Wewe sikiza vitu. Yani ukija kujifunza hapa mambo yanaenda nywele, lakini ukiniletea mambo ya misimu tutakosana. Wewe niletee kitabu, beba kitabu.
Sio mambo ya Google.
Ati mambo ya Google, achana na Google, Google huko, wewe lete kitabu kinachosema hayo maneno.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sivyo, hakika hii Qur'ani ni nasaha mawaidha.
Aha. Aha.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyetaka. Aha.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Zilizo. Aha. Aha. Kwanza Qur'ani originated yake imeandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, ikaja kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha maswahaba wake, maswahaba wake wakawa sasa wanaandika.
Alayhi wasallam.
Lakini originated yake malaika ndio waandishi. Alafu sasa maswahaba wakaandika, ndio hii tuko nayo imeandikwa na maswahaba. Maswahaba maana yake disciples wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi
Walikuwa wangapi hao disciples?
Wengi tu. Yaani maswahaba wengi tu. Maswahaba wamo wengi tu.
Kuna wenye wametajwa hata kama ni watatu.
Kwa Qur'ani hakuna. Maswahaba wametajwa katika vitabu vyao viko, kwa sababu Qur'ani sio historical ya watu fulani.
wasallam. Sio kitabu cha historia,
Ni kitabu ambayo ya matukio yaliyokuwa yanatukia yanakuja. Ukiwapata wako, ukiwataka wako.
ni kitabu cha kukumbusha mawaidha.
Abubakar wako, kikuja Omar wako, Ali wako, maswahaba wako tena kibao. Tena watu wazuri. Maswahaba manake nini wa mitume? Wafuasi wa mitume. Mimi naona wacheka wafurahia. Naambiwa time bado dakika kidogo, acha nimalizie. Oh, imeisha, acha nimalizie. So kesho kama utakuwa na swali njoo mapema. Sawa eh? Alafu Jatelo namwambianga akuje mapema aulize maswali. Sawa eh? Namuona ananilenga kila siku. Sijui mbona ananilenga Jatelo. Na mimi nakupendea mazuri usilimu, basi uwe Muislamu. Sasa wewe fanya hivi, kesho na mimi nakupenda kwa hiyo, kwa sababu hiyo ndio usomi. Hiyo nayo ndio usomi, ni kweli. Ukipata mtu anaongea uwezi muondolee. Dada alikuwa na swali eh? Ai ai ai. Wacha basi 27 27.
Swali yangu ilikuwa
Iko habari ya 27. Na wanakuita nani?
Elizabeth,
Elizabeth, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo.
Najua naona umepiga reso yako hivyo nikadhani usasilimu tayari. Ehe. Swali gani ungependa kuuliza?
Swali yangu ilikuwa kwa Waislamu, mara mingi nasikianga wanasema hufai kujudge mtu, Mungu peke yake ndo anajudge.
Naam. Ehe. Asante sana. Kumbe una swali nzuri. Hebu tusikie hiyo swali. Ehe.
Lakini sasa nilirudi tena nikasikia hiyo hiyo Quran senye mna worship through hiyo Quran.
Naam. Naam. Ehe.
Na unapata labda tuseme mtu ameenda wrong side, hiyo hiyo Quran ndo mtamsijui mtamsomea Albadiri arudi akuwe wazimu. Sasa swali yangu inaingililia hapo, kwa nini bado mjudge the same same Quran ina worship, the same same Quran inaharibu mtu, inafanya mtu wazimu? Sasa hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Kwanza hiyo ni uongo, hakuna mtu anaweza somewa Qur'ani awe wazimu. Hiyo ni kusikia, inaitwa hias. Hias ni nyingi sana. Hata sisi tuna hias nyingi sana tunasikia kuhusu makanisa wanafanya hivi wanafanya hivi. So hizo ni hias, lakini the fact hakuna mtu atasomewa Qur'ani awe wazimu. Qur'ani ni ponyo. Mtu akiwa mgonjwa ndio anasomewa Qur'ani anapata shifa. Qur'ani ni shifa. Unanipata vizuri? Kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kusomewa maneno ya Mwenyezi Mungu ukawa wazimu. Aliyekuambia hivyo labda alikuwa anataka umuogope, labda yeye ni Muislamu anataka umuogope, usiguze kitu yake.
Na hiyo Albadiri ndio gani?
Labda ndio, lakini hakuna albadiri ati ya kusomea watu. Sijasikia hiyo.
Na
Kama kuna yoyote ati albadiri ya kusomea mtu.
watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha kati ya lugha ya Kiarabu na Qur'an.
Ni vitu mbili tofauti.
Sasa vitabu vingine utakuta kwamba vimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Sasa wale watu ambao hawajui utakuta kwamba wanasema ni Qur'an. Qur'an tofauti.
Wewe unaweza pata mchawi anasoma maneno ya Kiarabu, ni maneno kama Kikuyu vyenye mtaweza kuwa lugha ya Kikuyu. Sasa wewe umeona maneno yameandikwa kwa Kiarabu ukasema hii ni Qur'ani. Sasa hii ndio albadiri, hakuna kitu kama hiyo. Tena mchawi, tumekatazwa uchawi katika Qur'ani, na ukifanya uchawi ukafa katika hiyo hali kabla hujatubu unaenda motoni, kwa sababu unafanya kinyume na Mwenyezi Mungu anavyoamrisha.
Toni.
Oh, hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Shirki ni katika madhambi makubwa.
Shirki ni katika madhambi makubwa sana, na shirki ni pale unapomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, sawa eh?
Sawa.
8:2 Qur'ani, sikiza Qur'ani nasemaje, nimalizie na hiyo. Dada yetu karibu katika Uislamu. Wewe sasa hata umeambiwa ndogo, mimi niliambiwa ati ukitaka kusilimu unatolewa suruali yote, alafu unainama, alafu uko uchi unapigwa na mayai 7 ati yaliyooza ya kwanza, ya pili mpaka saba.
Mayai.
Hiyo ni propaganda, porojo.
Porojo hizo.
Kwa sababu anajua haki iko pale, ni porojo. Mtu akisilimu hapa hapa. Sasa wewe umeambiwa ati ukikosea katika Uislamu utasomewa Albadri uwe wazimu. Urongo. Sikiza hii moja tunamaliza 8:2 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani,
Aha. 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 Sikiza, unaposomewa Qur'ani unazidisha imani, sio kuwa wazimu. Aha.
na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Na wanamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Aha.
Hawana kuamini mizimu
Waislamu hawana mambo ya kuamini mizimu wala pango wala mashetani wala makaburi wala mengineo.
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Waislamu hatuna hayo, kwa sababu ukienda hiyo njia unakuwa mshirikina. So Uislamu ndio dini yako dadangu, so karibu katika Uislamu. Karibu sana, kesho tupatane mapema inshallah. Sasa jatero hata.